Uvira News TV kwa ajili yako.
Oh yeah, right, my boss, my good people, lady guys, boys and the gentlemen, tuseme kwamba karibu tena kwa mara nyingine tena mpenzi msikilizaji. Hii ni mara ya kwanza Uvira kufanya kitu kama hichi mpenzi msikilizaji, ambacho kimekwenda kukutanisha wasanii pamoja na watangazaji wa habari wa muziki. Ni kwamba mpenzi msikilizaji, leo tutakwenda kuchambua mada. Tumeona hatuchambua wenyewe mimi na Janvier Manuel, inabidi tuweze kualika wahusika, ndio sababu tumeenda kualika watangazaji pia vile vile wasanii. Hivi tutakwenda kuongelea leo kitu kimoja ambacho kinasema nini mchango wa media ya Uvira kwa maendeleo ya muziki wa Uvira? Aidha, nini mchango wa media za Uvira kwa maendeleo ya sanaa ya Uvira? Hapa tunaanzia kwa upande wa King Freedom Lekapita ambaye ni mkurugenzi wa Uva Unit. Sijui kwa upande wako President King Freedom, ulikuwa unahitaji labda media za Uvira zifanye nini ili mradi kuweza kuonyesha uzalendo, aidha kuweza kufanya mchango mkubwa kwa media kwa muziki wetu?
Ya, nashukuru sana. Mi nafikiria mchango mkubwa wa media za hapa nyumbani ni kwanza ni kutaka kusapoti nyimbo zetu na vile vile ni kutia hata 80 ama 90% ya miziki ya nyumbani zio pia kwenye maredio za nyumbani ajili ya kutaka kushtua vipaji vya nyumbani.
Ongeza si volume kule radio retour.
Huwa leo miziki za nyumbani ziko juu, zinapendwa, alafu kwa kisi zinapendwa, alafu media za nyumbani ni kwao sasa kutusaidia kuzidi kupiga nyimbo zetu kila mara, yani kuzipenda kwanza, kuzipenda na kila mara kuzipiga.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mumeonaje kwanza, kama swali Londo nimekuuliza kwa media za Uvira, pia nyinyi kama vile viongozi wa Uva Unit, kulikuwa na mchango gani kwa watangazaji wa maredio zote za Uvira?
Mchango mkubwa kwanza ninyi kwanza maredio za nyumbani kwanza mpendane na muwe
Okay.
pamoja, alafu wakati panapokuwa umoja kila kitu kitaendelea. Kwa kuwa nyinyi watangazaji ama maredio mkiwa na umoja, mnaongea swali moja, hata na sisi nyimbo zetu zitapanda juu.
Okay.
Mimi nafikiria wasanii na watangazaji ni kama vile familia ama watoto ndani ya nyumba.
Ndio. Okay.
Katika nyumba hata watoto wa ndani hawezi kosa kukosana, lakini mzazi ndiye anakamataka hawa watoto na watoto na watapa sehemu moja.
Ndio.
Hata tuishi pamoja na watangazaji, si wasanii, ile kale tu kitu kadogo hawezi kosekana juu hatuko parfait tu tukue tu kabisa tuishi milele bila kukorogana.
Okay.
Inaweza kafikia tu vile ile sio korogana aseme ya mabifu ya ajabu, lakini ile tu kukosa masimu fulani ku concordance ya maneno inaweza kafikia siku yetu hapo.
Mheshimiwa President wa Uva Unit King Freedom, labda tuelekee katika hilo. Inasemekana kuwa kuna baadhi ya watangazaji ambao ninyi mnakuwa mnashuta vidole kwamba wao wamekuwa viini aidha vyanzo vya kuweza kurudisha muziki wa Uvira urudi nyuma. Unaliongelea je hilo swala?
Bo mimi nakwambia ndio nikwambie kama inaweza kafikia vile na baadhi ya wote, sio wote, baadhi ya wasanii ya watangazaji sio wote, lakini nafikiria hiyo tabia zamani ilikuwepo, lakini kwa siku hizi washaanza kujikaribisha, wana kama mambo ya bifu na wasanii haina maana. Wewe mtangazaji ujitie bifu na msanii kisa ya nini sasa? Amchangi kazi, ijapokuwa microphone si wote, lakini mind ya kazi kwa tofauti saa. Alafu zamani ilikuwa fujo nyingi sana, tulisufrir ajili watangazaji tu pamoja tunachangia kila kitu, ilifikia vile, lakini afadhali leo
Hivi binafsi ulitamani aidha ulihitaji watangazaji media za Uvira zifanyeje, zifanye nini kwa ajili yenu wasanii?
media za Uvira kama vile nimeongea, media ya Uvira kwanza mpendane nyie, muwe na neno moja ya upendo.
Mbona sisi tunapendana?
Kwetu kuna upendo labda kwenu ndio.
Mbona sisi tunapendana?
Mnapendana na sisi tunapendana.
Ndio.
Labda swali langu lijaeleweka.
Yeah.
Ninyi kama muziki, ninyi kama wasanii waimbaji, mnatamani aidha mnahitaji media watangazaji sisi tuwafanyie nini ili mradi muziki wenu ufike mbali?
Yeah. Nimesema kwanza mtusaidie au moins 80% nyimbo za hapa nyumba zipigwe sana.
Okay.
Zipigwe sana. Unajua nyumbani kwanza, hauwezi kupenda jirani mwenyewe haujipendi. Ama hauwezi kaenda mara moja ukazime moto ya jirani na mwako kwanza hujazima.
Kiongozi Freedom, kusema kwamba kuna baadhi ya media ambazo hazichezi nyimbo za hapa Uvira.
Yeah. Sijasema hivyo, sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Kwenye radio inaweza kuwa watangazaji wawili wanapenda nyimbo za Uvira na wengine hawataki hata kusikia nyimbo za Uvira. Unasikia? Sio wote watangazaji wa maredio wanapiga nyimbo za Uvira. Inaweza kafikia mmoja anapiga mbili, lakini Wengine hawataki kusikia hata nyimbo za Uvira zipigwe kwa radio. Yeah. Sisi kasema ni yeah.
Sasa Freedom, baada ya kupatia wengine muda wa wazungumze, wewe kama vile rais kiongozi wa Uva Unit, umeonaje ubovu wa watangazaji katika kuchangia katika hali ya kusapoti muziki wa Uvira?
Yeah. Naam. Ubovu mkubwa ulikuwa zamani.
Tuongelee hapa sasa,
Kwa sasa.
Kwa sasa
usituambie vya zamani, hapana. Mambo ya zamani hainuki. Funguka baba,
mimi niko kwa ajili ya kufunguka.
funguka.
Na wakati mtu afunguki, unajua ukweli unasaidia mtu kuwa huru.
Kabisa.
Ukweli. Nachoomba watangazaji, first utupige nyimbo zetu. Angalau kunaweza kuwa ile kidogo msanii anasema huyu jamaa ashanipigia nyimbo zangu sana, achukue hata ya soda ajisikie mtangazaji, msanii ajisikie.
Unasemaje?
Lakini sikuwe kama vile obligation atoe quelque chose nyimbo zipigwe sana.
Tuambie kwanza,
Yeah.
Baba funguka.
tuambie inakuwaje?
Joto ni kufunguka.
Nimesema hivi. Ninaomba kwanza nyimbo zetu zipigwe sana.
Kwani hazipigwi?
Kama unapiga mwingine zikapiga.
Tuambie nini watu hawapigi nyimbo zenu?
Sikuja bado nijataje jina ya mtu.
King Freedom Lekapita.
Lakini nasema hivi kwenye radio.
Janvier amesimama hivi amekuuliza kwamba je, kuna baadhi ya wale wasiopiga nyimbo zenu?
Yeah.
Kama ndio, tuko hapa kwa kuelezana ukweli. Taja media zile ambazo
Sinasema
Taja usiogope mtu.
no. Mimi nasema en general.
ndio. Okay.
Kuna baadhi ya maredio, kuko watangazaji wenye wanapiga nyimbo zetu na mwingine hapendi kusikia hata nyimbo zetu zipigwe kwenye radio.
Ndio.
Wako basi roho yako njoo mwingine. Hapa kama mko 10, kuna wawili wanapiga nyimbo zetu kama kawaida na wengine hawataki kupiga nyimbo zetu. Kama hajapiga nyimbo zilizovuma hajasikia fresh. Kama hajapiga Diamond hajasikia fresh. Yeah, ndo maana yake.
Naam, labda kuna msikilizaji tumpokee. Halo.
Kapita anayosema ni ya kweli, hampigaga hata nyimbo ya sana za hapo Uvira.
Hatupiga nyimbo za sana sana za hapa Uvira. Kama wewe kwanza nani unapiga simu ukiwa wapi? Halo.
Hapa Mulongwe.
Naam. Hebu tuambie, wewe umesema kwamba hatupigagi nyimbo za Uvira. Hivi
Jina lake bado hajazungumza.
jina lako kwanza, jina lako.
Ni msanii
Oho.
Itawezekana kuwa msanii. Tuachane kwa
Abubakar Kashindi Kamwanya, ukiwa mtangazaji wa radio na television Lukula ambayo unaongoza kipindi Weekend Show. Kwa upande wako sijui unaongeleaje African Show kwa mradhi. Unaongeleaje swala hili ambalo linaongelewa hapa kwamba sisi watangazaji, hata ninyi watangazaji, mimi simo, ninyi watangazaji wa Uvira mnakwenda kufanya muziki wa Uvira ulale sana. Hivi mchango wenu ni upi kwa ajili ya muziki wa Uvira?
Naam, nashukuru kwanza kwa kuweza kunipatia nafasi na kuweza kunipatia pia neno fulani hivi. Lakini kwanza uwezo kwa unakata kauli ya kusema kwamba hauko mtangazaji.
Kwa sasa sipo.
Upo host, upo kwa sababu tupo wengi.
Yeah.
Hii mada nzima inatushtumu ni sisi. Ni shtuma ya wasanii dhidi ya watangazaji habari wa jiji na tarafa la Uvira. Si hivyo? Yaani hapa kinachozungumziwa, wakisema mtangazaji vibaya na tusema sote. Wakisema msanii vibaya, wasema sote. Naona sera hapa kabisa kwa jamaa anatamani wampatie, utasema ndugu yangu. Lakini wacha kwanza tuseme watu wakuwa wanatusikia vizuri sana, na wasanii pia nao wanaweza changia kwa upande mmoja aidha upande mwingine ngoma zao kuweza kulala sana. Lakini kwa upande wa media wetu ya radio na television Lukula, kwa upande wetu kuna kipindi ambacho kinapitaga leo kinaitwa Lukula Weekend. Hussein Jumanne anakipisha kile kipindi. Kuna mix, kunapigwa ngoma za watoto wa nyumbani. Serajizo anaweza kawa mfano wa kuweza kusema. Na pia kuna Brenda Mzazi, Ramazani Mwita Son Brenda Mzazi, pia ni miongoni mwa mahosti ambao wanapenda sana kusupport muziki wa nyumbani. Hata mimi kipindi changu cha Vendredi, Mercredi, hiyo inakuwa ni playlist ya ngoma za nyumbani, alafu tunapiga story na watu. Hakuna ngoma moja wapo hata unaweza sikia hata ngoma ya Tanzania, aidha South Africa, aidha ngoma ya Marekani, yote inapigwa pale kwenye ile playlist. Yaani kipindi cha masaa 2 chote ni playlist ngoma za nyumbani. Hasa ukishtumu watangazaji habari kwamba hatuchezi ngoma zenu kwenye maredio, je, swali linakuja kwenu wasanii, ni mchango gani ambao labda na nyinyi mnakuwa mnasaidia baada ya kufanya kazi, mnafanya show zinakuwa ziko safi sana. Naam. Mnafanya show zinakuwa ziko safi. Ndio unakuwa kwambia pindi msanii unapotengeneza wamekufanyia promo, Kwenye maredio tunapiga ngoma zenu sana, tunakufanyia maaktualite zenye ziko safi sana, ili mradi uweze angalau kusikika kwa watu. Kama una show tunaziimba sana tena kwa hali mojawapo kubwa sana. Baada sasa ndo shamba lako umelilima, umelipalilia, ndo show yenyewe. Watu wanaingia, samani kidogo ndugu yangu, watu wanafika kwenye show.
Abubakar, naam,
Baada ya show mmepata mafanikio. Je, msanii, kuna msanii ashawahi kuja kusema radio nashukuru kwa kazi mnayoifanya kwa kutupigia ngoma zetu kwenye maredio. Ewa, leo nakuja hata angalau lita 5 ya karibira hii hapa, kwa kurudishe nayo, waseme kwa msanii fulani asaidii media, afu msanii fulani lalama. Kwanza upande ni huyo, samani kakangu. Upande ni huyo hapo kwa upande wa watangazaji habari, wasanii mtusaidie.
nakusikiliza.
Na hii kweli ni swali, baada ya kutushtumu, mnitushtumu sisi na sisi tunakuja kwenu. Je, ngoma zenu zinachezwa? Nimekutaia 100% ngoma zenu zinachezwa. Sasa tusiwe wanafiki, muwe mnataja media ambazo kwa zinacheza ngoma zenu kwa muda ambao mnaotaka, kwa sababu system siku inakuwa ni aje. Tusifichani, msanii alikutanana na hosti barabarani akamtolea kama ni dala 5, bro, unajua kwa nacheza cheza ile ngoma yangu pale, unajua bro, fanya hivi na hivi na hivi.
Huku tuulize labda katika hayo ambayo umetupelekea, kuna baadhi ya wasanii wanazidi kulalamikia ninyi media kwamba mnakuwa mnawaomba pesa ili ninyi kuweza kucheza nyimbo zao radio.
Yep. Yep. Yep.
Hivi kweli katika ukweli kuna uhakika kwamba inahitajika kwa ninyi kama mahost wa muziki kuomba pesa kwa wasanii ili kuweza kupromote muziki wao?
Yep. Inawezekana kwa njia moja, inawezekana kwa sababu radio zenyewe hazina financement. Tukuwe tunazungumza kweli, kwa sababu ile vipindi inakuwa ni vipindi vinauzwa, na kama tunakuwa tunafanya kwa roho ngumu, kama tuaje tunawaambia madirector wanakuwa wanashutumu vipindi vya wasanii. Kuna vile vipindi vya wasanii ambavyo vinasema kwamba hiki kipindi hakina mdhamini, kinataka kifukuzwe hapa radio. Leo vipindi vyote vya wasanii vikifukuzwa kwenye maredio kwa sababu hakuna mchango wote unaotoka upande wa wasanii wa kusema kwamba leo naweza nikasupport hiki kipindi angalau hata kwa dala 15 tu tunakilipia mwisho wa mwezi, angalau kipate nini? Kipate ile power. Vipindi vyote vya wasanii vinazimika. Je, promotion ya mziki wa wasanii utaendelea kuwa sawa sawa? Ijapokuwa kuna wasanii ambao wanafuata mahosti wanawapatia pesa kwa sababu kazi zao ziweze kwenda sawa sawa. Na kuna wale mahosti ambao anaga ile muda wa kusema eti niende nimfuate Serajizo, labda nimfuate Presidiaro, labda nimfuate sijui Darius Kidu kwa sababu ana madereva pale, anaweza akanisaidia kitu fulani ili mradi niweze kuja kufanya naye kazi. Unajua fanya hivi, angalau toa dala fulani hivi ili tuweze kufanya nini. Labda kama kuna msanii ambaye anasikiza media kwa sasa hivi, aweze kupiga simu na zungumze kwamba fulani siku fulani uliniombaga pesa hivi na hivi kwa sababu uweze kucheza mziki wangu media.
Serajizo, ukiwa msanii wa Uva Unit ambaye pia ni rapa mkubwa hapa Uvira, binafsi kwa upande wako unaweza kuongeleaje swala hili ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo? Nini mchango wa media ya Uvira kwa maendeleo ya muziki wa Uvira, hata kwa maendeleo ya wasanii?
Mimi nashukuru sana vraiment parce que napewa parole na mimi na niko invité kwa siku ya leo. Débat nzuri kama hii. Mais mimi naona kama kuko tofauti ya kabambi sana kuhusu muziki wa zamani mpaka sasa hii. Ukifuatilia pia muziki ya zamani wakati tuko na RTNC ningali kishabiki mimi. Ilikuwa ni muziki yenye haikuwa najali sana edition ikuwaka, mtandao ikuwaka. Mais tulisikia ba grand yetu zamani. Tulisikia ba Freedom, tulisikia ba Mr. Fano, ba Prof Manko na bengine besitaka kwa tasa hii. C'est parce que media ya zamani ilikuwa najali sana muziki ya nyumbani RTNC wakati ya kipindi wanapitana Bulozi ya Bone.
Marehemu Boloze. Marehemu.
Ilikuwa ni muziki toujours ya Uvira ndiko kwa. Meme ukifuatilia leo muziki ya Uvira inapandaka ikiwa Oktoba, Novembre na Desembre. Donc tukikuwa ma événement za awards ndio unasikia muziki ya Uvira inapigiwa sana. Pourquoi pas isikuwe vile kila siku. Donc hii uwezo inakuwa juu ya awards. Ukifuatilia tu bien, anza fuatilia kuanzia saa hii na nyuma ilikuwa. C'est donc kushakuwa hii changamoto ya muziki ni juu awards inafika. Na mko na tatizo moja, mnasema kama muziki yetu donc ayakamataka kipindi kimoja kwa kusema kianza lipi. Mko na problème, mko nataka mfanye muziki ya East Africa na ya Uvira.
Sorry, hello.
East Africa nikiongelea East Africa.
Hapo nyuma unaongea vya maana hapo.
Hapo ndo
Ikishafika wakati wa wazi ndio muziki wa uva ndio inaanza pigiwa. Inakuwa kwa jua nini lakini
labda utapewa jibu bado Serajizo bado ndio. Serajizo bado Serajizo ana neno. Ngoja baada ya Serajizo.
Donc mfanye utofauti ama mnataka tofauti, mko mnakamata kwanza tofauti ya East Africa. Isha kwa déjà kipande kwanza ya Afrika hii.
Mimi nataka mata kipande ya Afrika mfananishe na Uvira. Diamond alikamata kipindi. Mnataka sasa Serajizo nakamata kipindi. Uwezo wa Diamond sasa uwezo wa Serajizo. Hapa tuko Uvira, atuko mwinchi safari Dar es Salaam, atuko mwinchi safari Kenya ama Uganda. Tuko Uvira. Ni vile ya Mkongo. Atuyasema hata kapitali. Mtusaidie mwa ile jambo. Tusituache kwanza vitu kufananisha Tanzania na Uvira. Hapana. Tanzania ni nchi, Uvira ni kavile kamwa tu kama Donville ya Kongo.
Kaezi siku, kaezi siku. Kaezi siku.
Naam, jambo kwa wote, ni The Don Pavni, ni The Don Pavni na Kyoya. Kusema kweli, sapoti kubwa ya media kuhusu wasanii ni kucheza ensemble muziki wa nyumbani kwanza, eti kwanza kucheza muziki za nyumbani kwanza. Tafadhali ndugu zangu, ni The Don Pavni na Kyoya. Bwana Papi Josephat Magondo Super Chronic kama Deso Bana, ukiwa mtangazaji kunako radio na television Lukula ambao unaongoza kipindi cha Congo Music Check. Sijui kwa upande wako unaweza kuongelea nini kuhusiana na haya masuala ambayo yamekwenda kuongelewa na wasanii na pia vile kuhusu mada yetu ya leo.
Asante sana kwa aliko na nashukuru sana Uvira FM hasa kipindi cha leo. Mimi nitakosoa mambo fulani ambayo watu wengi hawakuyaongea. Kwanza ni kusema kwamba kama leo sanaa nyumbani ipo ni kwa sababu media zimechangia. Wakati Serajizo anaanza kusema kwamba haelewi kwa nini wana media zinakuja kufanya kuchangia kwenye sanaa nyumbani juu ya award, atakuwa amekosea sana. Kama Serajizo ipo ni kwa sababu media imemsaidia au Serajizo. Yaani inabidi aretire parole parce que haiko yeye anafanya kwa Serajizo. Na hiyo ni jambo ambalo akiendelea na hiyo maneno atakuwa amekosea sana sanaa yake. Kwa sababu maredio hakuna ambaye anaweza
Batamfungia muziki.
Kumfunga Freedom haujakuwa na neno please.
fungia. Hakuna ambaye anaweza fungia msanii muziki.
Yeah?
Ule atasema afungia msanii muziki ajui iko mnini.
Ndio bila kuwaka hapa maredio.
Samani Kapita Freedom hujakuwa na neno.
Ule ambaye atasema anafungia msanii muziki ajui iko mnini. Ni msanii mwenyewe kwa matendo yake mabaya atajifungia kutokupigiwa kwenye media. Lakini hakuna mtu anaweza kusimama asema kwamba atafungia sanaa au msanii muziki, hapana. Ni ujinga. Ya pili, naanza kifu huko temwe na sanaa nyumbani kwenye imetokea ni media imechangia. Kama leo kuna award ni sababu media imeanza award na njoo inatia challenge. Na challenge imeanza kwa watangazaji habari. Njoo ameanza leta changamoto. Najua kama umeshasufiri sana Freedom ambaye nakubali sana kwa sababu umetetea sana wasanii na hujapataka kitu au wengi wanakusaliti kwa sababu unawatetea kina wakubali kama uko shefu wao. Lakini jambo la maana na nataka kuboresha kidogo kabla tujazungumza maswali mengine kwa Janvier Manuel, nashukuru sana na le Figo London. Ni kusema Serajizo il faut qu'on reconnaissant. Ukisema kwamba inakuwa award ni evenement ya mwaka. Unataka sasa changamoto maana award ifanyike wasi fujo. Wasema design publicity sikui juu ujue fanya nini? Inabidi award ni evenement ya mwaka, sio concours, sio concours hapana. Inabidi pawe fujo, watu wajue kama ni evenement ya mwaka. Ina départager talents za wasanii ambao wamefanya kwa mwaka. Na ambao ameongea Bakari. Bakari ameongea ni yeye ameongea. Sijui kama kuna auditeur mwenye anza kwa kutusikia saa hizi wote wanamsikia. Mwatasema kama Josephat Papi Magola ashaomba pesa ya promo. Kama kuna mtu mmoja asema ashanipatia ngapi?
Hapa kwenye radio.
Anapiga simu.
Aongee. Kama ashasema mimi nishalipa pesa nipigiwe. Na kwenye Radio Lukula, mimi nasema kwenye Radio Lukula. Abakari ameongea kivyake, mimi naongea kivyangu, andake coordinateur wa evenement Lukula Music Awards, andake tunafanya pamoja na radio katika hali ya pamoja wasanii. Nikusema kwamba hatuna kandarasi moja. Kandarasi maana document ya kusema tunatia mkazo tu exige kupiga muziki wa wasanii. Ni kwamba kama wasanii ambao wako wanarobeza kwa watangazaji habari ambao wanaenda kurobeza kwa wasanii, hapana kutia media zote sema asaidie wasanii. Hiyo ni kukosea. Inabidi ule ambaye anajua anarobeza kwa wasanii anatia mkazo kurobeza kuomba media nini giga ili wapige muziki yake, ataje jina wale watangazaji habari, sio kutia sote ndani ya ile saki.
Waseme
Ni kama vile unatia Javier Manuel, unatia Figo London, kabla hujapita kwenye media utoe bombo, utoe nani chanchari, utoe kipande.
Naam, naam. Yaani kuombaomba. Aha.
Hapana. Kama kuna wale watangazaji ambao wanataka kuharibia sura ya si watangazaji wengine ambao hatuna ile tabia, inabidi Uva Unit antake President Freedom awaidentifie na wale watangazaji habari ambao wanafanya ile jambo Inabidi wajikerebeshe.
wana tabia hivyo, wapige simu ndio.
Wasanii wa Uvira hawana shukrani. Nishaka sikia machuza mingi zinasemewa ku radio masho yani, lakini siyasikiaga hata msanii umoja ku radio akisema hata asante, hajaandika jina lake.
Mashoya.
President ambaye ni msanii na president wa Blackman Sound, kwa upande wako unaweza kuongelea lipi kuhusiana na swala leo?
Yeah. Kuhusu swala la leo nashukuru kwanza kuwepo kati ya ambao walialikwa hapa, na nisikia neno moja ndaweza anza intervenir kwa hayo ya Seraji kusema zamani wakati RTNC, ndio zamani kulikuwa watu walikuwa washanza erevuka, mais tulikuwa tungali ma ignorance ya mingi, na heureusement Papi Josephat na akakia gusia ile neno kusema leo pasha kwa challenge fulani, maana kusema kuko utofauti wa zamani na sasa. Awadi ilikuwa ikuwepo, leo inakuwa. Leo niko mu emission naona na mtu anafilme, donc vitapita online, mwenye ko Faransa leo natupata, donc modernité ishakuwa msie.
Yeah.
Na pointi ya leo kwenye mimi ndoweza anzia zaidi kusikana kwanza na union ya ba artiste na ba journaliste. Ndio kitu ya kwanza inaponda sana promotion ya muziki wa Uvira.
Ino yani over unit.
Mbo nikisema union ya ba artiste, donc directement ni Uva Unit
Muungano wa watangazaji.
Ndio.
na ba journaliste, nadhani mko na union ya watangazaji.
Si.
Zile union mbili hazikubaliani, ndo chanzo ya muziki wa Uvira kukua kwense. Uva Unit tunajiaminia si ni ba artiste, na artiste ni mtu wa rigueur. Kisha journaliste ni mtu mwenye kazi yake ni kupana habari. Sasa wakati journaliste apendi kujishusha mbele ya msanii na kumtafuta msanii amlombe information, pale inaharibu upande mmoja. Afu msanii naye anapanda sana, anasahau niveau yenye angali yemo, inaua ingine upande. Donc hapo kivyangu mimi, kusudi mziki utembee vizuri Uvira, pakuwe kwanza makubaliano entre media na union ya artiste. Ile ndio point ya kwanza. Ingine point, objectif tunaijua si wote, sanaa ya nyumbani ipande. Vile vile na media za Uvira nazo zipande. Zitapandaje? Kuna msanii ambaye anatoa mtangazaji. Kuko mtangazaji leo mko nasikia ni artiste ndio alimtuma fasi aende fa formation pour que akona kia fa diffusion ya ma information zake. Leo tuko na wasanii ambao wana ma media zao. Wasafi FM ni ya msanii. Donc sanaa ikipanda, watangazaji watapanda, wasanii watapanda. Kumbe ile union izidi kuwepo ili tufanye kazi nzuri. Ambayo nataka malizia nayo ni kuhusu tarification na mshahara. Tunajua wazi ma media zetu zinakaa kiloko sana. Wanadai kuwa watangazaji wanadai kuwa hawana mishahara.
Ni kweli.
Sawa? Kisha wanashindwa kuavue ke ma émission ifo zikuwe payant. Sawa? Niko na besoin nifanye promotion ya muziki yangu. Ndiyo hii papier mnaweza sema hapa ni kweli. Sasa hivi mimi niko naandaa albumu, niko natafuta radio ambayo nafanya nao partenariat, kwa siku nyimbo yangu ipigwe mara 5.
Kuya kwetu hapa.
Sawa? Na hiyo inapaswa ilipia. Ila wasisahau kama biko na muda ya bure hapa ya kufanya ma animation. Ile animation usifanye tu muziki ya Tanzania, usifanye tu muziki ya Kinshasa. Piga tatu za Uvira moja ya nje, tatu za Uvira moja ya nje, ile itakuwa kutusaidia sisi. Na tarification kuhusu ile promotion, mujikaze muipublier. Tusikuwe na laumiana kiujinga.
Naam.
Bora ni laumu kiuhaki. Nikijua ke tarification pour que chanson yangu ipigwe limoja kwa siku ni 200 francs. Ndajikaza nipate 1000 francs juu ipigwe mara 5 kwa siku.
Bonsoir vraiment.
Tarification muipublier.
Bonsoir vraiment. Leo mnamaliza King Freedom, iko ndani papi, iko Sera Jizo, memulisahau wa kusemea wa R&B ni Zims Door. Yuko hapa David President.
Ah,
Freedom le Kapita King ambaye ni kiongozi wa Over Unit. Je, kisheria mtangazaji anapaswa kutafuta msanii ili ampatie information zake, aidha msanii anapaswa kumtafuta mtangazaji?
Kwanza mtangazaji anapasha tafuta msanii apate information na apate nyimbo mpya, lakini ni tofauti za hapa nyumbani. Hapa nyumbani ni tofauti, unasikia mwana anamwambia wewe ulete nyimbo zako huku, auleti. Unasikia? Ndio shida ya hapa nyumbani. Unasikia? Or gisi alisema Presidaro ni msanii anainua mtangazaji na mtangazaji pia anainua msanii.
Message hapa.
Donc biko reciproque. Haiko juu mimi niko msanii ni kitu bwana nipigie muziki avec des conditions. Avec des conditions.
Kama uko mashaomba hata kipindi apite juu ya pesa, aandike, aite, aseme ashanipatia ngapi, tulikuwa wapi, juu apite kwenye media au juu apite kwenye emission au juu ya promotion.
Freedom hajawahi kuomba.
Hata mtu mmoja. Ni kusema kwamba Sisi tuko hapa, kuna mtu ambaye anaweza sema akritike Freedom, mimi Freedom ashafanya, ule mtu yuko capable kuifanya.
Okay,
Sacrifice ya Freedom ashafanya move on it, hauko capable kuifanya. Bien El President ashafanya mkazi ya Black Man Sound, hakuna capable kuifanya.
tafadhali
Bien mimi nishafanya, bien Bakara ashafanya, bien Figo London ashafanya, bien Majaga Pro Uvira News TV bien ashafanya. Usikritike vitu hauko capable kuifanya au yenye yeye nani Sirajizo.
Sera jizo.
Yani inabidi kukamata critique ndio capable kufanya na uwezo ambao ulizaliwa nayo. Ni ile mimi sialomba pesa. Saa moja tuko hapa onyesha pesa, alomba pesa, sijidoma pesa mwenye.
Figo, kama wewe ulisema tusema tutufanye mfano.
Ndio.
Nilikuwa na kipindi fulani natoka mclip. Nikachoka sana. Nikapewa ka emission nikachoka sana sana sana. Na Figo London. Sikufika, ilikuwa Figo London na Janvier Manuel, pardon. Ile siku kutoka ile kipindi nikafanyika nitoa nyimbo ya Kivu ndio na ni lance ya kwanza hapa. Mimi nikafungiwa muziki kwako panda kama 5 mois.
Alifunga muziki?
Si, ndio.
Nani?
Figo London akanifungia kipindi na muziki.
Alifunga muziki? Oh.
Mimi niko nasema really.
Okay.
Naam, subiri.
Kama sio wewe, ngoja kwanza. Kama sio wewe ufanyagi vile kuko mwingine anafanya.
Subiri. Subiri. Nadhani kwamba subiri, subiri Sera.
Napita kwa message eti Samba twende na Samba naye. Twende pole pole nimalizie.
Angemaliza mpe nani?
Samba naye niko hata na mwaka mzima siongee na Samba kwa emission ananibania. Kama wewe ni wewe Janvier unibania, mekuko mwingine anibania. Message napitaga free, Lukula napitaga free na Uvira FM napitaga free. Mekuko mwenye message ananibaniaka, kuko mwenye Uvira FM ananibaniaka na poko mwenye Lukula ananibaniaka. Tuweke wazi.
Naam, subiri kidogo Janvier kabla hujapokea simu.
Yeah.
Katika hilo ambalo ulikuwa kuliongea, nadhani kwamba ulikuwa umefanya makosa, ukapewa adhabu ya makosa.
Yeah.
Nimekuona kwenye kipindi, haujanitaarifu kwamba utakuwepo kwenye kipindi.
Yeah.
Nikaacha kualika wengine,
Si ndio maana kama mkisema tutaje majina, tunaweza taya majina mpaka tunachoka mpaka tunaviharibisha.
Tunachoka. Ni vizuri sio kutaja majina, ni vizuri.
ulivyoshinda ikabisa
Ndio.
Ni vizuri tuyaoshe.
tukunyooshe. Sasa hiyo sio kosa.
Figo London, Janvier Emmanuel.
Haiko vizuri.
Naam, subiri.
Janvier Emmanuel, nawaza samani kidogo, laza na mpatie maneno kidogo.
Na kama wao ulombagi franga kwa mwana alombaka franga. Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo nawaza hapa hatukuja hapa
Tusaidie mpige miziki yetu kila siku ndio.
Leo kali leo.
nawaza kama tusaidiane. Hii sio débat ya kwanza kusona vidole.
Ndio.
Tukisema tupane reality ya mambo ya kusaidiana, hatukuja hapa kuambiana usaidia fulani usaidie.
Papi Josephat, tuombe kidogo razi. Samba Hamisi Mosi.
Mambo
Mambo vipi?
Alibania mie ule jamaa. Mimi ni jamaa wangu.
poa sana, niambie.
Tuko kwenye kipindi tunajadiliana kuhusu mchango wa media za Uvira kupitia wasanii. Tuko na Super Chronic kama umesikia kwenye Facebook, tuko na Le Kapita Freedom, tuko na Serajizo London na pia tuko na Abubakar na tuko na Presidiaro.
Abubakar Presidiaro.
Wanatushutumu kwamba sisi watangazaji ni mojawapo kati ya watu ambao wanaendelea kuning'iniza muziki wa Uvira. Wewe kivyako, mchango gani wa wasanii au media za Uvira kupitia wasanii?
Na kwanza kabla ya yote nawaheshimu ndugu zangu na nawasalimu wote ambao niwasikiliza wapo ndani, Presidiaro, Freedom, Sinajiso, Babu Josephat, Haribo, London. Ila nikirudi kwenye swali, kweli ni kwamba haitokuja kutokea kuwa media ikadidimiza mziki, kwa sababu kwanza nachojua hapo Uvira, watu wa Uvira walikuwa ni wagumu sana kusikiliza nyimbo za Uvira, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi zinakwenda, media zikawa zinaguruma sana, ikaonekana kama tunalazimisha watu waweze kusikiliza
Kweli. Oho. Samba
Network.
hivi wanadidimiza mziki wao.
Alright.
RT leo. Jambo, naitwa kwa jina la Mutula Kasende. Mimi nakuwaka na laumu hata nyinyi wa chroniqueur wa maredio zetu hamkuwaki na piga nyimbo mingi za Uvira. Kwanza napenda nyimbo za El Presidiaro ila sizisikiaki Uvira FM. Papa Josephat Magondo ulikuwa na neno.
Ndio, asante sana. Unajua hii kwa débat ambayo iko ya mchango, nawaza kwanza ambia nani Serajizo atulize mzuka. C'est-à-dire éviter émotion ni mbaya.
Ah, si mtaka tuongee jina, tunaongea jina, tunaongea nini?
Na kama ni jina hatutajaza majina kwenye Uvira hii kwenye Weekend Joto.
Yeah.
Naweza kile vitu anajua.
Mais tunalipa promo inakuwa na prix yayo.
Hatukuja hapa kukumbushana huyu ashafanya hivi ashafanya hivi.
Sera, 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 hujapewa neno.
Promo iko na prix yayo kwa radio.
Tulikuja hapa kuongea mchango namna gani iko difference na sio vibaya.
Sira.
Haiko evanjili, sio la Mungu tu mkanisa sema amen amen, hapana. Kila mimi niko hapa naanza kuongea, wewe ukaongea mambo yako, mimi siwezi kukupinga. Mimi nasema kama mtu aseme kama ashanipatia $1, haiko problem. Kama mimi narapele nishafanya, sio problem. Mais ya muhimu kusema kweli. Mimi nakuwa napatia sana respect sana kwa Freedom kwa uvumilivu wake.
Kama sha démissionner d'ailleurs.
Wanapinga sana.
Alitoa pesa nyingi, ameshatia nguvu nyingi Move Unit, lakini hakuna nguvu ashapata. Hana faida. Nikusema nini? Nataka kuambia sana Uvira. Leo ule ambaye atasema c'est vrai, el president alisema kama kwa kweli kuna msanii anachangia kwa journalist na pia kuna watangazaji wanasaidia, lakini tumekomaa hapa Uvira. Zamani ilikuwa ni dance, concours de danse, concours de danse, concours de danse, lakini media kwa kweli sio kujitapa kwenye maredio kwa nini, umwe percent 80 imechangia sana kwa watu leo waanze imba nyimbo za nyumbani, waingie kwenye mashow, kwenye manini, wa manager waunge mkono.
Papi, kwanza huyu. Halo?
Mimi nawaza hivi Janvier, mimi nawaza kwamba tufanye kitu ambacho hii emission imekubali sana. Hii débat naweza penda kwa kila semaine kwa sababu mambo kikiwazi. Na ba auditeur Akim Tambala, merci baba watoto, merci kwa message yako, lakini ningependa wale ambao wana support sana nyumbani wakifata kipindi kama hiki prochainement. Pia naambia pia Overnet wanatusikia. Naweza tuko hapa na producteur Uvira News TV, Majaka Pro na wengine. Watu wapate madetail, wasiwa kama wa generaliser kila journalist wa muziki. Sio kila chroniqueur ambaye iko Kemandere, hiyo Kalomba iko vitu gani. C'est-à-dire kama Overnet anasema kama media zichangii, kuna journalist ambao hawapani mchango, wataje majina zao.
Halo?
Eh bana, kuna dérangement na kwa journaliste wanalomba sana pesa. Wanalomba sana niteju muziki yao ipite. Uvanete tusaidie idenoncer. Maana Uvanete mnyinyi mtusaidie mdenoncer bale ba déranger basanii juu wa promote. Nawaza anafungula roho na niserajizo anaongea watangazaji habari.
Wewe unafikiria sitafungiwa nyimbo tena makipindi? Wewe unaongea kweli.
Nawaza anaongea mimi nawaza
Na nani mwingine anaweza kuongea kweli? Tuko hapa nitakwambia kama tu nitaposti tu.
Janvier Manuel. Mimi nawaza ambaye anaifanya sasa jizo wengine hata auditeur waseme.
Jizo.
Ndio.
Wengine wa nani wasanii waseme.
Kama
Anaongea watangazaji habari kama Figo London na Samba wamemfungia kipindi. Na wengine ambao wanaenda kwenye simu wasongee kilugha.
hawajamfungia kipindi.
Waongee na wataje majina fulani fulani déranger kulomba pombe, alomba mamega, jua muziki hivi na hivi.
Ngoja.
Waseme kweli.
Naongea hivi kama mwongozaji wa kipindi. Tunapokuwa tunaongelea masuala kidogo tunakuwa kama tuna deborde. Ni hivi, msanii ambaye alikuwa amealikwa kwenye kipindi mwenyewe hajafika kwenye kipindi. Baada ya kufika kwenye kipindi, mtangazaji wa kipindi akamwambia kwamba wewe umefanya makosa, ungelituambia mapema kwamba hutopatikana. Sasa kwa hiyo tunakuadhibu kwa muhula fulani, hautopita kwenye kipindi chetu mpaka siku ambapo tutakuruhusu tena kupita kwenye kipindi. Hapo kama adhabu kwa kumsaidia. Labda haijakuwa katika masuala tunayoongelea. Turudi huku katika haya masuala kuweza kuzika hayo. Tuongelee kwa sababu muda unakwenda, tugusie ile swala ambalo nasema kuhusiana na award. Hapa tuzame zaidi kwa sababu ndio kitu ambacho kinachanganya sana wasanii na watangazaji pia. Inasemekana kuwa kwamba award labda ile neno kwanza lenyewe tungelitamani yule mwandishi wa award ambaye ni Papi Josephat Magondo Super Chronica kutufasiria maana ya award. Award maana yake wasanii wapate kuelewa.
Yeah, asante sana Weekend Joto, asante sana kwa Figo London, asante sana kwa Aliko Janvier Manuel. Award ni iko mot anglais, inatamanisha tuzo.
Tuzo.
C'est-à-dire ni trophée, ha? Yani tuzo ni zawadi, wanasema gift nini. Sa watu wengi wanawaza kama ile award ni kitu fulani, mtu ni chef kutimia nani, hapana. Sasa inachanganya watu wengi sana. Juu ni anglais, ha? Na football iko mkila departement iko, sio jina ya Lubunga, sio nini, hapana. Haiko vile. C'est-à-dire ni tuzo, ni zawadi. Na wakati inaitwa award ni evenement inafanyika kwa kurekompenser ambao wamefaa vizuri kwa mwaka, kwa kila evenement inaweza kuwa kwa siku moja, wiki moja, sio tu mwaka. Si ndio hatuna mamoyen niveau ya ma radio, mkadi ya projet. Normalement award inafanyika hata ya masaa ya saa moja, ya 30 minutes ni award. Premier tumwana tuko na nani ya sensibilisation. Award tunakamata sasa ni mwaka, hapana. Wanaita soirée de gala award ya football, Ballon d'Or wanaita ni ile ni award. Mama ni wasema Afrima award. Haiko. Donc ile award, Genèse Award wakati tumeanza mu 2010 2011, wakati tuliinitier moi en tant que initiateur wa événement, nijiréférer ku dunia, sikujiréférer kwa mimi Papi.
Ndio.
Kama ningesema kama niseme jina na mimi ningesema Papi Award. Mais nisema ni jina ambayo iko adapté mu dunia.
Ndio.
Njo kwa maana tulisema ilikuwa ni mot anglais na ba français wanataka ni award tu. Mais ni anglais. Donc ni trophée, ni prix, Ni tuzo nini?
Naam, katika zile umekwenda kutuambia kwamba award ni zawadi ambayo hutolewa kwa msanii baada ya kuweza kuona kazi aliyofanya. Lakini kitu kikubwa kinachoshangaza sana ya muziki wa Uvira inakuwa zawadi hii hutolewa kwa masharti, au kama mtu akitaka kumtolea mtu zawadi inakuwa kwa masharti.
Tutoe kwanza confusion nous en tant que ambao experience tuko nayo na wengine wako na experience tuona uvaniti na wengine ambao wako wasanii, hata mkigoogle kisana awards sio mambo ambayo utakuja sio wakwambie utapata mbuzi, utapata kondolo, utapata nini. Hapana. Award ni uko nominé, ulifanya kazi, wanafanya ya mwezi, wananomine watu. Yani kwanza walombaki avale ya mtu. Wanaangalia El Preziaro, wanamchunguza alifanya nini, alifanya nini, King Freedom alifanya nini. Kisha wale organisateur wao wenyewe hawatakuja kuambia sasa waite Lubunga, baite nini. Wanaangalia hawa hawa hawa. Wanawaita, wanaambia mko nominé. Unasikia? Ile kwa nominé yake mko wachaguliwa, mmeitwa kwenye ile sherehe fulani ambayo kwa sababu mmeheshimia hii haiko ba vainqueur, les nominés. Mais après ba nominé ko ba vainqueur. Unasikia sisi inakuwa?
Okay.
Ndio sababu football wanasema kwa présélectionné, ba sélectionné na ba meilleur.
Tumeelewa.
Donc ile kusema nini? Wakati inafanyika vile, inafanyika mkaji kusema kama bana nominer watu, kisha après banakia sanga ule mwenye atazidia wengine kule ma critères za ile evenement, kama ni ya wiki, kama ni ya mwezi, njo unakia pata vainqueur.
Papi Josephat.
Sio kwamba ni mambo ya concours, oh tutakesa tu ile siku tu kama fulani alipata au hakupata, hapana.
Ha. Hapo kidogo.
Tunaangalia kazi ya mtu, parcours yake.
Sorry kidogo Papi. Hapo ambapo umeweka kuongelea nomine. Ninavyojua nomine ni kwamba wanakuwa wameshateua mtu ambaye watu waliofanya kazi kwa mwaka kwa kipindi fulani. Sasa ila kwa nini sasa hapa mnakuwa aidha sisi watangazaji wa muziki tunakuwa tukiambia wasanii kwamba wajiorodheshe na pesa ili waweze kuchagua, na baada ya hapo tunakwenda kuperform. Baada ya kuperform ndo tunakuwa tunachagua, inakuwa ni labda hiyo
Okay.
Oro ni nominé, maana walichagula watu, wewe unaenda participer.
phenomenon tunataka tuielewe. Ni nomine wameshachagua tayari. Please.
Cha ajabu tena unajiandikisha
Please, please. Sera.
Na kama leo Uvira tungali tunalomba pesa ya inscription, ni kwa nini Janvier Manuel Figo London?
Asante sana.
na bajuriste na bapia juu ya nini?
Ni kwa sababu
Hujajikosoa. Ujikosoe London, kosoa watu wako ili kwamba tumalizie kipindi.
Mimi ninavyojua kwamba labda tungelikwenda hivi kwa ajili ya kuweza kumalizia kipindi, mimi naongoza kipindi, unaacha mimi tunaongozana nao, alafu mimi na wewe tunakuwa tunawapatia makabumbu, tunajitokea yetu muvyao. Sisi hatuko kama
mngeniacha nijibie hii swali. Kama tunalomba pesa ya inscription,
London sio wewe ndio una neno.
Mimi bado na neno katika hili, najua hii mada iko ndefu tutaimaliza leo, lakini neno bado liko kwa Papi Josephat. Serajizo bado huna neno. Papi bado anatufasiria kwa nini wanakuwa wamesema ni nomination. Iko saba no dora shajua mwenye tapipa ni nani. Sasa kwa nini kuita tena wasanii waje wajiorodheshe kwa pesa kana kwamba unajua vizuri kwamba atakayechukua ni huyu?
mimi nakukosoa, hakuna mwashajo matabeba. Hiyo na wewe retire parole. Ni débat. Unasema se umeongea na wewe umeambiwa retire parole.
Si ni nomination.
Nomination
Nimeretire ndio.
Mimi hakuna nomination, sio kusema mtu shajua matabeba.
sio kusema ndio. Wewe tajiri.
Hapana, hiyo anataka faux débat. Hiyo ni faux débat. Hapa tunaongea mambo kweli.
Parmi ma critères unajuaka
Nataka
Leo ni kufunguka
Messi atabeba,
kujibia nini?
leo.
Nataka kujibia nini hapa?
Ronaldo
Ni kwa sababu radio ziko maskini. Hii inaongea kiukweli, radio ya ziko maskini, hazina budget, hazina
Kweli.
Aha.
nini. Kama tunalomba pesa ya inscription, ni pesa ambazo kwanza wasanii wangekuwa wanashukuru sana hizi maevenement.
Naam.
Zinawasaidia sana tena sana.
ni kweli.
Kwa sababu kama radio ingekuwa na budget, hatuwezi inscription. Kwa sababu hakuna nomination, hakuna evenement ya award ya washalomba mtu ajinscribe na pesa.
Nasema najiuliza juu wale bajuriste walikia
Hauko journaliste.
Hauna neno, hauna neno please.
Tuliza mzuka wako, sio hauko hautaimpose ma question. C'est la jizo, wewe tulia.
Please.
Ni hivi, ni kusema kwamba kama tunalombaka pesa, ni ile pesa inasaidia maandalizi fulani.
Ndio.
Wanaanza wanatoa $5, wachipulize $5. $10 ni wa best star na wafiki tano. Mu niveau ya Lukula size. Yeye ni $10 yake kutoka hayo iko wa rapper. Anasema iko anasema anaongea. Ni kusema tushaongea hata mwaka jana tutumia over unit. Na inscription ilikuwa ku bureau ya over unit. Kiongozi kwa pale Freedom. Tukipata low budget ya kusema kama kuna mtu anaprendre en charge inscription, aje tukulomba. Kwa sababu wa sponsor, wa partenaire wanakuja kuleta zawadi zao kupana kwa wale wa vainqueur. Na pour votre information, sisi oui deuxième édition nao hata kupata zawadi kwamba tu radio zina mabudget, na wakati tunafanya ile frais d'inscription ni juu radio ziko maskini na ma evenement wa partenaire wa sponsor wanakuja kupana zawadi. Zile pesa ambazo wanakuja kupatia au zile zawadi kwa hizo za kupatia ma radio au ma organisation kama vile Lukula Award au zingine ma award, ni kwamba wanakuja kupana zawadi kwa wale wa vainqueur. Sa radio na organisation inakamata en charge mambo mengi sana.
Ambayo ile pesa inasababisha ifanye ile haiko, sio kwamba ni pesa ambazo zinatolewa juu ya kuexige, hapana. Kama radio zilikuwa na pesa hazingeomba hata frais d'inscription. Tulikuwa tunafuata tu, wanakuja kusikia tu wanomine ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa. Radio ziko maskini sana tena sana. Hii tuongee kiukweli.
Naam papi.
Tusifichiki ukweli ambacho hakuna
Hapo afadhali hapo kila msanii ameelewa kwamba kama wanakuwa wanaorodhesha na pesa ni kwa kusaidia media ili kuweza kufanikisha ile evenement.
ile événement organisation frais de fonctionnement.
Aha. Labda kwa upande wako hili swali tunalozungumzia la award, unaweza ukawa na lipi la kuongea kuhusiana na masuala ambayo yote umeshasikia kutoka kwa Papi, kutoka kwa huyu, unaweza ukaongea nini wewe kama mzazi wa wasanii wa Uvira?
Yeah, kwanza nashukuru. Vile vile mumesema iko ni débat juu tupate solution. Haiko bishi. Cha maajabu tu Papi anapewa parole sana, c'est comme si na monopoliser parole peke. Sirajizo akisema mnamkata. Ile ingine mi hapana, Papi anaongea sana kuzita Sirajizo.
Anakuwa hajakuwa na neno. Ndio.
Akiongea mnamkata ile déjà mie iko na nigusa. Sio vizuri.
Usikwazike usikwazike
Papi anaongelea kisi anavyojua kuhusu award, lakini tangu award yaanzia hapa Uvira, hizi award za Uvira shida mingi kwa wasanii sana. Wakati msanii anahitaji kujua kama vile madereva walisema wataenda kugombania ile award yote ile, wanahitaji
Award yoyote.
kujua
wajue nini itakuwepo. Ni makosa ni mzuri ama ni vizuri?
Makosa.
Eh?
ukweli,
Wamefanya personally.
Lakini wenyewe wanasema hatutakuwa mu award.
Iko na haki. Iko na haki.
Eh?
Iko na haki.
Bengine muona kwa zika ni juu ya nini?
Iko na haki. Iko na haki.
hakuna walikuwa
Iko na haki.
Hakuna mwenye alikuwa.
Papi Josephat mwanzilishi.
Alafu inafikia isiwe na haki.
Preza, iko na haki, iko na haki, iko na haki. Hata mtu ambaye atawapasua hata mmoja uko na haki.
Yeah.
Kuingia kwenye award sio exigence, sio nini.
Sa ina
Mtu ambaye anajisikia yeye mwenyewe aingie, na kama ataingia anabaki nyumbani.
sa yeah. Alafu inafikia inasemeka kwamba Uva unit ndio inakataza wasanii wasene jiandikisha.
Mtu mwenye alikatala nomination
Alors uangalie combien de fois watu biko na tia vitu moja vya ajabu masikio ya watu. Mtu akisema Uva unit directement anatakia kwa Freedom. Si vile? Unasikia tukifanya réunion kama vile si union, tufanye réunion tujue tutafanya nini kama mwaka mpya ama si mwaka itaishi. Inasikia mwa tufanyia ma réunion. Alors sijui kama itakuwa aje. Mtangazaji anapenda kila kitu, yeye njoo bamusikii. Msanii akisema hataki bamusikii. Ili inakuwa ni koloni. Alors, mie Freedom mnasema ma radio iliinua watu. Kwangu mie Freedom radio zinaongezea kuninua, mimi hazikuninua kama Freedom. Juu mimi naanza muziki radio haziko Uvira. Nilisumbuka mimi na bwana mdogo Fanu na mwalimu Mwalimu Nebi kwenda wapi? Hii kanisa ya zamani ndio ilikuwa sala yetu hii. Na malas voix. Hakuwa radio, hata radio yote nisilikia nyuma yetu. Radio kweli za Uvira sizikatai, mimi zilisaidia kunisukuma mbele. Mimi hazikunitoa mi Freedom. Sasa nasema ukweli wangu.
Ndio.
Sema ukweli wangu. Tulisumbuka si maredio zikwako. Mimi big up. Big up. Freedom mimi nasikia mengi, nasema kidogo. Ni wanusu ya busara. Ni wanusu ya busara. Wewe ulikuwa msanii, leo uko mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Kule messager kuku nani mtangazaji alikuwa msanii. Sasa mujue mateso ya sanaa ya Uvira gisi tulianza. Sikosa uko deja ku radio journaliste unapesa upande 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 juu ushakuwa deja mtangazaji. No, mimi kwangu hapana.
Abubakar Kamwanya Kashindi, ukiwa mtangazaji wa Radio Lukula, kwa upande wako ndani ya kipindi chako, labda kwa upande wako tutamani kujua wewe kama mtangazaji au hasa nyinyi kama mahost wa muziki, nini mnahitaji wasanii wawafanyie?
Wasanii kutufanyia nikizani Papi Josephat Magondo ameshazungumza mengi sana na wasanii wote wameshajua kwamba redio ambazo tuko tunatumikia ni redio ambazo ni maradio communautaire gisi zinaitiwa. Radio communautaire ni redio ambazo zinategemea msaada fulani kutoka kwa wakaaji na pia wale watu ambao wanatumika nao. Kwa sisi wa hosti wa mziki pia wasanii gisi walisema msanii kuleta ngoma kwenye radio hakuna msanii ashakulipishwa, ni free sana. Na pia ukitaka sasa ngoma yako ipigwe maradufu, alisema Papi Josephat Magondo, lazima uweze kusema mimi nataka nitakupatia mwisho wa mwezi ni conversion $20 kuangalia kama ngoma yangu itapigwa.
Kwa upande wa award unaongeleaje?
Kwa upande wa award gisa amezungumza, ile franga wanakuwa naomba ni kwa sababu ya kusaidia evenement iweze kufanana sura kweli. Hii ni event imefanya nini? Imefanyika kwa upande hapa hivi. Unaona? Na ule ugaji wa tuzo eti msanii anataka mpaka ajue tuzo utapewa ngapi ndo aje. Inatokana na mtu ambaye bwana mimi niko partenaire. Kwa sababu kwa partenaire inafikaga à la veille evenement Anakwepa na anafunga simu na hata tena jibia kwa upande fulani hivyo, ndio nao waandaji nao pia wanakuwa wanateseka.
Wanza teseka. Ndio.
Unasikia huyu mtu ambaye alikwambia fulani atakuwepo, afu fulani haje akosekane, afu alikuwa anategemea kwa kiwango fulani kwa msanii fulani, yeye ndio atakuja kutoa pesa, afu nakuja kukosekana. Wewe unasemaje? Papi Josephat Magondo, muandaji wa kile kitu, unataka umpatie sifa gani? Umuoneshe CV yake kwa watu wenye kutusikiza na watu wenye kuja kuangalia event. Unataka awe na CV gani ama reputation kwa lugha ya Kifaransa.
Janvier Emmanuel.
Bwana nakusikia.
Labda tumpatie Presidiaro, una lipi la kuweza kuongea kuhusiana na masuala ya award kwa sekunda japo 30, kwa maana muda unakwenda.
Maana ni award tu ya kuhusu
Kama una la kuongea labda kwa yote tuliongea.
ya neno la mwisho nianzie hapo hapo ambapo umeuliza kwenye award.
Ndio.
Tukizungumzia award tunaona directement Papi Josephat Magondo, ila nafurahiaga sana ile événement ya award, lakini shaka ni kwanza mwaka moja tu. Mwaka gani? Mwaka jana kuna msanii fulani ambaye amepreste, bakamkote alama, apres kumkote alama akajulikana wazi kuwa ni mshindi. Sa alikuwa na dili mbili, akaelekea kwenye show nyingine, afu mkumtangaza sababu haiko present, trophée ya numero 1 kageuka ya numero 2. Ile njo kosa nilionaka nyeko mpe primaire mu maawadi zote zishakafanyika Uvira. Lakini nikizungumzia awadi, naona the legend wa awadi ni Papi Josephat. Awadi zote ambazo tunafahamia hapa Uvira ni yeye. Ila hiyo kosa ndo kosa kubwa ambayo mpaka leo nikikumbukaga na niluma kuro.
Heureusement nasikia.
Naam.
Sababu hata Ballon d'Or mtu anatumaka mwingine ende mkamatia hayo.
Na mimi ndio nilipenda kuonesha kama awards haikuwa
Sekunda 30.
Dakika sekunde moja.
ikupangiwa. Ndio kile nilipendeaga na mimi pale, ikaniprove kama awards haikupangiwaga.
Sorry, sekunda. Sorry.
Ya, ingekuwa alikuwa anajua anapangia angeamaka.
Ile tu.
Angengoeka awards yake aipokee.
Please, please.
Serajizo, una neno.
Oui.
Merci Figoronda, merci kwa Janvier, merci kwa El Presidiaro. Naza president naza kucalmer émotion, nikusema kama ni juu peut-être respect ya ma texte mu niveau ya ma événement na usifanyike lere maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia hata vitu ya ma football, ya ma événement ya ma politique, kama umepewa liko ya événement kabambi, hawezi ukatoka wengine hawajamaliza. Inakuwa vile wanasema indiscipline.
Neno la
Na ukiangalia vizuri ile wanasema ni kuazika, lakini tukienda msheria événement ilikuwa na sheria kupatia wa pili. Mais lakini kiukweli kiutu ilikuwa ni Juksei.
Kiutu.
Mais Erikano akachukua R&B kwa sababu alikuwa wa deuxième après jury.
Na
Mais lakini Nyerere
naam,
Sikumalizia.
tutaboresha ile tutaboresha ile tutaboresha.
please, please. Muda.
Ile
Muda, Sera Jizo.
Vraiment Prezaro anasema njoo mimi ni profe kuonesha kama awards haikupangiwaka.
Sekunda 2.
Ni evenement ilikuwa iko real. Maka aliproclamer ingekuwa Juksei kweli aliuza kile awards angeendaka. Ile ndio sasa ni profe kuna maki hii evenement kama alipokea hii trophée yake ilikuwa ina merite. Nikapendaga sana.
Freedom.
Mais ndugu zangu watangazaji na mashabiki wa radio na wasanii wanatusikia. Haiko ase bifu tukitangaza bifu, hapana. Mimi si radio alipaka mtangazaji, si alipaka media, si alipaka nini. Mimi sema really kwenye iko kwangu kivyangu, lakini amani na upendo endelee. Kwa yule atanifungia nifungie, lakini napita kwa message sio bila kulipa,
kukumbushia kitu tu.
Freedom, freedom.
napita hapa
Kukumbushia kitu watangazaji wetu wakumbuke mtandao.
Please.
Kupromoti mtu sio tu kwenye radio. Kila emission ijikaze ikuwe na page Facebook, compte YouTube, Instagram, hata kwenye
Asante, asante.
kama image
Asante Presidiaro.
WhatsApp. Ile itakuwa ya lazima.
Majaga size ananishukia.
Karibu Freedom.
Hapa anafurahi sana kuona Majaga mbele yangu.
Juazi.
Kesho nitamdai image.
Juazi.
Mimi nashukuru sana, nina exhorte ku basanii wale kusikia size. Baende ku award ya Lukula, baende ku award ya Le Messager. Uva unit haikuinterdire hata msanii huyu mmoja kujiandikisha.
Naam. Karibu Abubakar.
Bashakata.
Neno lako la mwisho.
Na mnatoa shukrani za dhati kwa wote ambao waliendelea kutufuata mwanzo hadi mwisho, na kwa wale wasanii wote tu tunaomba sana mnafuata radio wakati wa vipindi vyetu, wakati tuko kwa radio, kwa sababu itakuwa nakusaidieni sana. Hiyo ndio inakuwa hali mojawapo nzuri. Wasanii wanalalamika tupige ngoma zao, na wenyewe wako na muda wa kufuata radio, ndio makosa.
Asante, asante. Nashukuru sana kwa wasikilizaji wote. Ndio mwisho wa kipindi Weekend Joto kwa siku ya leo. Mimi ni London Mshalango Sira pamoja na Janvier Manuel Kaluya. Dimanche tukutane katika kipindi New Mix Uva, itakuwa ni 11 juste, itakuwa na Presidiaro, itakuwa na Matia Miss na King Freedom kuweza kuendesha mada hii Dimanche 11 juste hapo kwenye kipindi cha New Mix Uva hapa Uvira FM. Nashukuru Janvier Manuel Kaluya.
Uvira News TV kwa ajili yako.